Nikitazama ulivyo Mungu wangu, unanifanya kumwaga chozi kwa sababu ya furaha nyingi sana. Unatutendea mema bila thamani yoyote. Kula ni wewe, kuishi ni wewe, kuvaa ni wewe. Umetulinda miaka yote. Nikiangalia matendo yako, moyo wangu unajaa furaha nikisema hivi, pokea sifa na utukufu. Hey, mimi kwangu sina chochote cha kukupa wewe, isipokuwa nimekupa moyo wangu. Nitakupenda siku zangu zote za kuishi hapa duniani, kwa sababu upendo wako washangaza sana kunipenda mimi na dhambi zangu. Nitakufuata kokote, kukuacha ni hasara. Miaka yote umetulinda, ukatuepusha mabaya yote alikuwa anatutafuta, na mwaka huu tumeona mkono wako. Umelinda watoto wetu, umelinda familia zetu, umelinda nchi zetu na viongozi wetu, na mpaka tunaingia mwaka mwingine wa 2027. Endelea kututia nguvu na kutulinda na kutuficha pale kwako tunapopata ushindi. Hey, mimi kwangu sina chochote cha kukupa we, isipokuwa nimekupa moyo wangu. Nitakupenda siku zangu zote za kuishi hapa duniani, kwa sababu upendo wako washangaza sana kunipenda mimi na dhambi zangu. Nitakufuata kokote, kukuacha ni hasara. Tumekuja na shukurani kutoka moyoni, maana wewe unastahili kupewa sifa. Wakati mwingine nikifikiria ulivyo, nanyoosha mkono wangu, unifanye niwe chombo chako cha kutumikia vyema. Siku zangu zote niliona we ni rafiki usibadilika. Nakupenda sana Baba yangu. Nakumbuka walivyotutega mtego, lakini wewe ukategua mapema. Wengine wakatupa miezi na tarehe na wiki, eti tutakuwa tumetoka duniani, lakini haukuweza kukubali, ukaendelea kutuficha Baba. Wengine wakaambiwa hawatawahi beba miwa, lakini walipata watoto kwa mkono wako bado wakasema watawahi fanya harusi, lakini ukasimama, harusi ukafanyika za nguvu. Asante Mungu. Wengine wakasema tutaweza kusoma, sasa hivi tumesoma na tumekuwa viongozi. Yote ni mpango wako Mungu. Pokea sifa na utukufu, unastahili kuinuliwa. Wa mama, wa baba, wasichana na vijana, wote tunasimama tukisema hivi, wewe ni mkuu, unastahili kuabudiwa, sifa na utukufu, Baba yangu. I love you so much, ndagukunda sana.